Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 2018, siku ya Jumatano. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yakaa patamu, na habari nyingine inasema Tanzania mguu sawa madola, na habari nyingine inasema Liverpool Man City kisasi ligi mabingwa Ulaya. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Waethiopia waisimamisha Yanga Moro, na habari nyingine nasema ni ubingwa tu yasema Simba. Boko atupie bao la 96 akimshika Chirwa baada. Basi kumalizia gazeti kumalizia habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe kwamba Boko atupia bao la 96 akimshika Chirwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema De Bruyne asema Salah tuzo EPL nani husu Salah anauza Salah tuzo EPL nanihusu. Huyo ni De Bruyne. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema tunakulaga. Huu gazeti likipambwa na habari picha kubwa ya John Bocco. Habari nyingine nasema Masogange anusurika jela matumizi dawa za kulevya, na habari nyingine nasema Twiga Stars Shipolopolo kazi kazi leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuivutia kasi Welaita Dicha Morogoro. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumatano. Na gazeti jingine ni gazeti Raia Mwema likipambwa na habari kubwa wanasema wachezaji Azam wanafahamu thamani ya jezi wanazovaa. Hili ni swali katika makala hii, basi kuweza kujua vizuri na gazeti lako hili la Raia Mwema Jumatano uweze kufahamu kwa undani zaidi. Gazeti jingine, gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitimulia vumbi Yanga, ni baada ya kushinda goli 2-0 na kujiendelea kujikita kileleni kwa pointi 49 ikimwacha Yanga kwa pointi 3 nyuma. Twiga Stars kuichinja Zambia namna hii. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuwakazia buti wa Ethiopia. Yanga kuwakazia buti wa Ethiopia. Masogange ajinasua kifungoni mchana. Na gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa nasema Boko aipeleka Simba kileleni. Na habari nyingine nasema Morogoro yakalia kiti cha kushuka daraja. Dogomoro yakalia kiti cha kushuka daraja. Na habari nyingine nasema fungia fungia yaendelea Pemba. Gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Simba yazidi kuipa mtihani Yanga. Na habari nyingine nasema Masogange akwepa kwenda jela, katika upande wa burudani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lwandamina amaliza kazi kwa Waethiopia. Habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti hilo la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Simba haikamatiki, Twiga Stars vitani leo. Anti Ezekiel akana kuazima nguo. Na habari nyingine nasema Liverpool versus Man City ni mpambano wa kufa, ni mpambano wa kufa. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Ni katika ile ligi ya UEFA Champions League. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya waendea wa Ethiopia Morogoro. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hii ni gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema mna swali, this is Simba bwana, yawaacha Yanga mabao 13, yawaacha Yanga mabao 13, yawafuata Mtibwa Kibishi Moro. Na habari nyingine nasema Papy Tshishimbi agoma kula Yanga. Msuva atikisa aingia kwenye takwimu za dunia. Na habari nyingine nasema kigogo mwingine amwaga mamilioni Simba. Ronaldo kidume Madrid yaichinja Juve. Ronaldo kidume Madrid yaichinja Juventus. Hizi ndio habari kubwa zinazotawala ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Championi leo. Na upande wa mwisho wa gazeti la Championi pamoja na habari kubwa nasema Ronaldo tena, ni Ronaldo tena, ni baada ya kuichinja Juventus magoli 3-0. Na habari nyingine nasema patachimbika Man City versus Liverpool leo ni katika UEFA Champions League.
Basi gazeti hili la Championi kwa siku ya leo ndio linahitimisha habari za magazeti katika kurasa za michezo hizi za mwisho kabisa katika leo siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 2018. Basi ndio linahitimisha kurasa za magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Tunaishia hapo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku na magazeti kila siku asubuhi, usisite kusubscribe katika chaneli yetu ili tuendelee kuwa pamoja na kila wakati uweze kupata habari mpya tunazoziweka katika chaneli yetu. Asante sana.